Zilikwama kwa muda katika barabara ya Eldoret Nakuru baada ya wananchi wa eneo la Cheptiret kufunga barabara hiyo wakilalamikia ongezeko la wizi haswa wa mifugo, hali ambayo imeshinikiza naibu gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno na kamishna wa kaunti kufika hapo kutuliza fujo. Viongozi wa eneo hilo walilalamika kwamba wizi wa mifugo umeshamiri na hakuna juhudi ambazo zimewekwa na utawala ili kutatua swala hilo.
Mtu anaibiwa ng'ombe moja, anaibiwa ndama moja, wengine wanaibiwa kuku, wanaibiwa kondoo, na hii kesi zote zimekuwa reported.
You know the officers ambayo wako hapa na wanafanya kazi yao ya biashara, hawafanyi kazi ya serikali. Their own personal, wako na interest yao tofauti. These officers wanakuwa transferred, anatoka Kiambaa, office crime, anaenda ya Mumbi. Anatoka ya Mumbi kesho anarudi, anaenda ya
Hii haiwezekani kabisa. Vile mmekuja hapa, hebu mchukue hatua. Watu hawatembei hii njia vile mmesikia usiku, lakini hawa wezi wanatoka wapi?
Sisi hapana nataka kusumbua nyinyi hata kitu kidogo, mzee ametange maliza. Lakini ikiwa wizi ya mabavu, muju na tihame na rungu na nini kila kitu.
Watu wanaenda saa 3 nyumbani, lakini kwa sababu ya usalama ya hapa saa 1 muende nyumbani. Ngeno, unanifahamu? Saa 1 muende nyumbani. Tumeelewana? Na ni kwa sababu ya usalama. Tumeona kwamba hawa wezi planning yao ni between saa 1 na saa 3.
Na mimi nataka kuwaomba raia, wizi haina kabila. Wezi wako na network yao ambayo inakata across all communities. Unaweza kupata kama ni wezi ni 10 wa ng'ombe hapa, wanatoka katika jamii tofauti. Kwa hivyo hatuwezi kuvictimize kwamba mwizi ni wa kabila fulani.